الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه فقال: حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن الحارث بن سويد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يوعك، فقلت: يا رسول الله، إنك لتوعك وعكا شديدا. قال: أجل، أوعك كما يوعك رجلان منكم. قلت: ذلك أن لك أجرين. قال: ذلك كذلك، ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته كما تحط الشجرة ورقها. والحديث أخرجه مسلم. Hadithi hii ambayo husimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullah kutoka kwa Abdan, akasema ametuhadithia Abdan kutoka kwa Abu Hamza kutoka kwa Al-A'mash ambaye ni Suleiman bin Mihran Al-A'mash Al-Kufi, na yeye Al-A'mash kutoka kwa Ibrahim At-Taimi, na Ibrahim At-Taimi amehadithia kutoka kwa Al-Harith ibn Suwaid, na Al-Harith ibn Suwaid amesimulia rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu amesema: dakhaltu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa huwa yu'aku, niliingia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ilhali anapatwa na maumivu makali, ilhali anapatwa na homa kali. Alwa'ak wanasema alalam walhumma, maumivu na ile hali ya homa anayojihisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikamwambia, ewe Mtume wa Allah, innaka latu'aku wa'akan shadida, hakika wewe na kuona unapatwa na maumivu makali, unapatwa na homa kali.
Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajal, ndiyo, u'aku au inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi hupatwa na maumivu, hupatwa na homa mithili ya homa inayowapata watu wawili miongoni mwenu. Homa yangu si homa ya mtu mmoja, homa inayonipata na yale maumivu ninayoyapata ni maumivu ya watu wawili miongoni mwenu, yakijumuishwa kwa pamoja, maumivu na hiyo homa kali ya watu wawili ndiyo ambayo hunisibu mimi. Akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, dhalika anna laka ajrain, hilo la wewe kupatwa na maumivu ya watu wawili, homa ya watu wawili, ni kwa sababu wewe wapewa ujira wa watu wawili, wapewa ujira mara mbili. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, dhalika kadhalika, hilo la mimi kupatwa na hayo ni kwa sababu hiyo, yani mimi napewa ujira mara mbili. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayiatihi kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Hakuna muislamu yeyote, ma min muslimin, hakuna muislamu yeyote, yusibuhu adha, ambaye atapatwa na udhia, ambaye atapatwa na udhia, maradhi na misukosuko, matatizo, shida na mengineyo, shaukatun fama fawqaha, udhia huo uliompata muislamu huyo uwe ni mwiba uliomchoma, mwiba mmoja uliomchoma, udhia ambao utauudhi moyo wake, uwe udhia huo ni mwiba uliomchoma kwa udogo wake, fama fawqaha, na juu yake, juu ya mwiba amechomwa sindano, aumwa, amefanywa kadha, kapasuliwa, anaumwa, ana kidonda kikubwa chasuguliwa, anasafishwa, anatiwa dawa ya muuma. Hakuna Muislamu yeyote ambaye atapatwa na adha chochote kile ambacho kitamuudhi katika moyo wake, hakipendi, lakini kimeshamsibu maradhi, kufiwa, kadha, uwe ni mwiba uliomchoma na zaidi ya mwiba, illa kaffara Allahu biha sayiati, isipokuwa kwa udhia huo uliompata Muislamu huyu, Allah tabaraka wa taala atamsamehe madhambi yake, atamfutia madhambi yake, kama tahutu shajaratu waraqaha, mithili ya madhambi yake yanapopukutishwa ni mithili ya majani yanayopukutika kutoka katika mti. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni hadithi anaisimulia sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja ya kwamba yeye ndiye afdalul khalq, mbora wa walimwengu wote kwa ujumla wao, ndiye ambaye ana hadhi, ana daraja la juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pekee aliyewekewa na Allah daraja kwenye pepo linaitwa wasila. Anasema kisha Salullaha liya alwasila fa innaha manzilatun fil janna la yanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu. Baada ya adhana katika ile dua, kisha niombeeni wasila, niombeeni wasila. Ndipo pale tunaposema Waislamu baada al-adhan, ati Muhammadan alwasila walfadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Hii wasila anasema ni daraja hilo liko peponi, halipati ila mmoja tu katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arju an akuna ana hu, na nataraji ni mimi ndiye ambaye nitapewa daraja hilo. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa ni imam al-mursalin, kiongozi wa mitume wote, lakini anapatwa na hali ya homa kali, anapatwa na maumivu makali, na maumivu yanayompata alayhi salatu wassalam haya yalimpata katika kipindi cha maradhi ya kufa kwake. Homa kali iliyompanda alayhi salatu wassalam imempanda katika hali ya maradhi ya kifo chake alayhi salatu wassalam, na kuugua kwake, wanasema ahlul ilm, ili aongezewe daraja, haugui kwa sababu kuna madhambi amemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo sisi masaibu yanapotupata basi huwa miongoni mwa sababu ni makosa tuliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mitume na manabii wanapopatwa na masaib, hupatwa na hayo masaib ilhali wamekingwa na makosa, hawakosei. Wamekubaliana ulama kwamba mitume wote na manabii wamekingwa na Allah kutokana na kutenda madhambi makubwa, hawafanyi madhambi makubwa. Haitokei zina kwa mitume na manabii, haitokei riba kwa mitume na manabii, haitokei uongo kwa mitume na manabii. Wamekingwa na madhambi makubwa. Hili kwa ijmaa ya wanawazuoni wote wa Kiislamu, kama walivyokubaliana kwamba mitume na manabii hawakosei, wamekingwa na makosa wakati wa kufikisha ujumbe wa Allah, hawakosei katika hali ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa wamesema baadhi yao kwamba huenda wakakosea katika madhambi madogo, lakini madhambi madogo ambayo watayafanya hawaachiliwi juu yake, Allah hawaachilii juu yake, wanarudi na kudiriki lile kosa papo hapo. Kwa hiyo mitume hawana makosa. Sisi tunapotenda madhambi tuachiliwa, tunakwenda kuhukumiwa na Allah siku ya Kiyama, lakini mitume hawapo katika hali hiyo. Haya wameyasema ahlul ilm. Kwa hiyo Rasuli alayhi salatu wassalam kapatwa na maradhi, kapatwa na homa kali kwa sababu ya kuinuliwa daraja lake kwenye maradhi, homa na mengineyo. Kwa Waislamu kuna kheri. Ndipo pale akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajabu iliyoje ya jambo la Muislamu, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Ajabu iliyoje ya hali ya Muislamu, hali ya mu'min, mambo yake yote Muislamu yana kheri na yeye, na halipati hilo isipokuwa Muislamu. Akipatwa na madhara anasubiri, kusubiri kwake kunakuwa kheri na yeye. Akipatwa na la kumfurahisha, amepatwa na neema, kapata fanaka, kapata jambo fulani zuri, Muislamu anaposhangaza jambo lake anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kumshukuru kwake Allah subhanahu wa ta'ala kunakuwa na kheri na yeye. Muislamu haumii wala hapatwi na jazaa ya nafsi juu ya maradhi na mitihani iliyomshukia, ugonjwa uliompata, hawi na atabajjur, Akazungumza maneno yasomaana kwa yale yaliyompata katika maradhi na matatizo. La, ndio maana ametaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala hadith kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala ala ummi as-Sa'ib faqala ma laki ya umma as-Sa'ib tuzafzifina. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kumsalimia mmoja katika wanawake wa kisahaba anaitwa Ummu Sa'ib au Ummu Musayyab, akamwambia una nini Ummu Sa'ib, mbona watetemeka namna hiyo? Malaki ya Ummu Sa'ib tuzafzifina, kwani una nini Ummu Sa'ib, mbona watetemeka? Qalat alhumma la baraka Allahu fiha, nina homa ya Rasulullah, hii ni homa. Allah asibariki homa, Allah asibariki homa. Akasema maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza usawa, akamwambia la tasubbi alhumma, mama Saib, usitukane homa inayokupata. Hii homa kwako ni neema, ndani yake kuna kheri utazichuma. La tasubbi alhumma fa innaha tudhhibu khataya bani adama. Hii homa inapompata mtu, anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, huondosha na huangusha homa hii madhambi ya wanadamu, kama yudhhibu alkiru khabatha alhadid, mithili ya moto unaposafisha kutu ya chuma, kikabaki chuma kiko halisi, hakina kutu. Basi vivyo hivyo haya maradhi, ewe Ummu Saib, ni kafara ya madhambi. Usitukane homa, fa innaha tudhhibu khataya bani adama, kwani homa hii huondosha madhambi ya wanadamu. Kwenye riwaya aliyotaja al-Imam Ibn Majah kutoka kwa Abu Huraira, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih al-Jami', anasema kama tanfi an-naru khabatha al-hadid, kama ambavyo moto unavyotoa uchafu wa chuma, ndivyo ambavyo haya maradhi, homa na mengineyo, kwa mwanadamu Muislamu yatakapompata masaib ya maradhi, akawa na subra juu yake, akataraji malipo kutoka kwa Allah, asiseme maneno ambayo yanakiuka subira yake juu ya yale maradhi, bali amhimidi Allah, na si haramu yeye akachukua asbab. Rasul anasema tibianeni enyi waja wa Allah, kwani hakika Allah hakuteremsha maradhi ila ameyateremshia dawa. Haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuchukua kwa asbab juu ya kupona maradhi hayo jaiz, ni jambo ambalo linajuzu. Kwa hiyo kipindi kile ambacho unaugua, una homa, una malaria, unaharisha, unafanya kadha, kichwa kinakugonga, kinakuuma, ikiwa mwiba ukikukita walipwa na Allah, ukiwa na subira juu yake, vipi haya maradhi? Vipi haya maradhi? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa na Allah kwenye safari yake ya kifo, akapewa homa kali kama alivyoisifia katika hii hadithi. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah. Lakini Rasuli alayhi salatu wassalam katika maradhi yake haya pia akatuelimisha kwa ile hali ambayo masahaba walimuona nayo, yapi ya kuyafanya ukiwa una masaibu kama hayo, maradhi, unaumwa, unaugua, upige makelele, Useme maneno ya kukiuka subira kwa Allah, au endelea kuwa na subra huku unachukua asbab. Ametaja hadithi al-Imam al-Bukhari rahimahullah kutoka kwa Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma thaqula Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ja'ala yanfuthu ala nafsihi fi al-marad alladhi mata fihi bilmu'awwidhat. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozidiwa na maradhi, hali yake ilipokuwa ngumu, alayhi salatu wassalam, akawa anajisomea, yanfuthu ala nafsihi, anajisomea mwenyewe huku akiwa anajipuzia mikononi mwake na kujipangusa kwa kile alichojisomea. Anasoma, anapuliza kwenye mikono yake, kisha anajipangusa kuanzia usoni na katika sehemu nyingine. Bil muawidhat, anasoma muawidhatain, anasoma rabbil falaq, anasoma rabbin nas. Kwa hiyo mgonjwa Muislamu, angalia alivyokuwa Rasul alayhi salatu wassalam, na wewe iga, jifananishe naye katika hili. Kuna maradhi waugua, mbali ya kuwa unakunywa dawa, lakini kadhalika soma muawidhat. Kwa kuwa Rasul alayhi salatu wassalam kwenye maradhi ya kifo chake alikuwa akijisomea, akijipangusa katika yale aliyojisomea katika sura mbili, Rabbil Falaq na Rabbin Nas. Wanasema ahlul ilm, kwa sababu kuomba kinga, kuomba hifadhi, kuomba msaada juu ya maradhi yako haya na matatizo kwa sura mbili hizi ni bora zaidi, kwa sababu sura mbili hizi zimebeba matatizo yote yanayompata mwanadamu. Sura mbili hizi, ulinzi utakaoomba kupitia sura mbili hizi ni kwa matatizo makubwa mengi yanayokusibu, tiba yake hupatikana katika sura mbili hizi. Unamuomba Allah akukinge kutokamana na shari ya yale aliyoyaumba yenye shari. Kwa hiyo kama ni hasadi, kama kuna kijicho cha mtu, kama umepigwa songo, kama umefanywa kadha, huyo ana shari aliyokufanya hayo. Unamuomba Allah kwenye hizi sura, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya alivyoviumba, yani vyenye shari vimeingia vyote vyenye shari. Sura mbili ndogo fupi, mpaka wakasema baadhi sahaba kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alikuwa ana dua nyingine husoma katika kumwomba Allah kinga, lakini aliposhushiwa sura mbili hizi hakuwa akiziacha alayhi salatu wassalam, hakuwa akiziacha alayhi salatu wassalam mpaka kwenye haya maradhi yake ya kifo. Ndani yake pia kuna kumwomba Allah akukinge kutokamana na shari za wanawake wachawi, min sharri naffathati fil uqad, kutokamana na shari ya wanawake wachawi wanaopuliza katika mifundo. Umemuomba Allah kinga, bali unamuomba Mola wako kinga kutokamana na shari ya hasidi anapohusudu. Wa min sharri hasidin idha hasad, kila hasid aliyekuhusudu kwa kidole, aliyekuhusudu kwa jicho, aliyekuhusudu kwa mdomo, unamuomba Allah akukinge, akuponye kutokamana na matatizo aliyosababisha. Lakini kadhalika kuna kumwomba Allah akukinge kutokamana na waswasi, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas, akukinge na shari za waswasi wa shetani alkhannas, anayerejea nyuma pale Muislamu anapomdhukuru Allah. Shetani anayekuja kumtia waswasi, kumtia shubuhat katika moyo wake. Waswasi ni maradhi, waswasi ni maradhi.
Wako watu wana maradhi ya wasiwasi yatokamana na ashaitani rajim, min sharri alwaswasi alkhannas, kutokamana na shari za wasiwasi wa shetani anayerejea nyuma pale Muislamu anaposoma aya za Allah, anaposoma Qur'an, anapofanya adhkar, anapomuomba Mola wake akisema a'udhu billah minash shaitani rajim, hurejea nyuma yule shetani, hupata nguvu baadhi ya wakati na hudhoofu baadhi ya wakati. Anapata nguvu pale Muislamu anapokuwa mbali na adhkar, hana dhikr, hana kisomo cha Qur'an, hana neno jema la kumdhukuru Mola wake, shetani wake anapata nguvu. Waman yakuni shaitanu lahu qarina fasaa qarina, yule ambaye karini wake atakuwa shetani. Qarin ni yule unayesuhubiana naye anaitwa qarini. Allah anasema waman yakuni shaitanu lahu qarina, na yeyote ambaye karini wake atakuwa shetani, fasaa qarina, kapata karini mbaya kabisa. Huyu karini mbaya anafukuzwa kwa adhkar, anafukuzwa kwa almuawidhatain, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Ayuha nnas ibadallah, hii hadith imetuonesha kwamba Rasul kuwa anapatwa na hali ngumu mpaka akathubutu binti yake Fatima, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Anas ibn Malik kwamba Fatima alipoona ile hali ya baba yake akasema, wa karba aba, wa karba aba, maskini baba yangu anapata shida, apata shida baba yangu. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam kumliwaza binti yake Fatima, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako hatopata tena tabu baada ya leo, hatopata tena tabu baada ya leo. Haya akayasema Rasuli alayhi salatu wassalam. Alipofariki Rasuli alayhi salatu wassalam akasema Fatima, ya abata ajaba rabban da'ahu, ya abatahu man jannatul firdausi ma'awahu, ya abatahu ila Jibril nan'ahu. Ya abatahu, maskini baba yangu, ajaba rabban da'ahu, amemwitika Mola aliyemwita, ameitika wito. Ajaba rabban da'ahu, amemwitika Mola aliyemwita. Na hili kama ilivyokuja kwenye ile hadithi aliyotaja al-Imam Ibn Hibban katika Sahih kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alisema, inna 'abdan khayyarahu Allah baina an yu'tiyahu min zahrati ad-dunya ma sha wa baina ma 'indahu fakhtara ma 'inda Allah. Hakika mja amepewa hiari na Allah ya kwamba imma apewe na Allah katika mapambo ya kilimwengu, mapambo ya kidunia ayatakayo, azidishiwe umri wake, aendelee kubaki katika hii dunia, apewe mazuri na matamu yake, au apewe yaliyopo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mja akayahitari na kuyachagua ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamwitika wito Allah subhanahu wa ta'ala. Ya abata, e maskini baba yangu, ajaba rabban daa, amemwitika Mola aliyemwita. Wanasema ulama, hakuna ubaya, hakuna ubaya ukamwita maiti, lakini si kwa lengo jingine isipokuwa kama haya yaliyotoka kwa masahaba. Ukasema mathalan rahimaka Allah ya Umar, Allah kurehemu Umar amir almu'minin kwa kazi aliyoifanya Umar. Ukasema hakuna ubaya katika hili, kama ambavyo Rasuli alayhi salatu wassalam alikuwa akiambiwa haya wakati wa kusalimiwa anapopita Abdullah bin Umar kwenye yale makaburi matatu, kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kaburi la Abu Bakar na Umar, alikuwa akisema assalamu alayka ya Rasulullah, kana kwamba yupo naye, amani ya Allah iwe juu yako ewe mtume wa Allah.
Amani ya Allah iwe juu yako ewe Abu Bakr Siddiq, amani ya Allah iwe juu yako ewe baba yangu, kana kwamba anamhutubia mtu ambaye yuko mbele yake. Itafaa kwa hilo ambalo ndani yake hakuna kumlalamikia shida au kumlalamikia matatizo. Baba, mitihani imetuandama ukuwa nao. Baba, sisi umetuachia nani? Baba au mama, mimi mwanao napata tabu huku duniani. Haya hayafai, haya hayafai, haya hayafai. Lakini kusema babangu Allah kurahamu, wanasema ahlul ilm hili halina ubaya. Aliwahi kusema pia Abdullah bin Umar kumwambia sahaba mwenzake aliyeuawa na Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ambaye ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, aliuawa na Hajjaj Makka, kisha akamsulubu juu ya mti, maiti yake ikawa ameifunga ameining'iniza juu ya mti. Hajjaj anafanya hivi sahaba Abdullah ibn Zubair. Aliposikia ile habari Abdullah ibn Umar akaja sehemu ile ambayo walikuwa Makuraishi wakipita wakimtazama Mkuraishi mwenzao. Akaja Abdullah ibn Umar akamwona mwenzake Abdullah ibn Zubair akamwambia, assalamu alayka ya Aba Hubayb, assalamu alayka ya Aba Hubayb, assalamu alayka ya Aba Hubayb. Karudia maneno mara tatu. Laqad kuntu anhaka an hadha, mimi nilikuwa nikikukataza kutokamana na haya, nilikuwa nikikukataza kutokamana na haya, nilikuwa nikikukataza kutokamana na haya. Wasema ahlul ilm, yanaashiria maneno haya ya Abdullah bin Umar kana kwamba baada ya kuona hali ya vita Abdullah ibn Zubairi akipambana na Hajjaj bin Yusuf na nguvu ya jeshi la Hajjaj na kudhoofu na kuuawa kwa wanajeshi wa Abdullah ibn Zubair, yaashiria haya maneno kana kwamba alimfuata akamshauri kwamba Aba Hubayb, kwa hali hii jishushe, kwa hali hii tanazali, kwa hali hii pata sulhu na mwenzako, muyatengeneze mambo yaishe. Laqad kuntu anhaka an hadha. Lakini kadhalika aliwahi kusikia Abdullah bin Umar kwamba kina Hajjaji wanamzungumza vibaya Abdullah ibn Zubair. Huenda hamumjui Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni mjukuu wa Abu Bakr Siddiq, mama yake ni Asma. Asma ni shemeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asma ndugu yake alikuwa Aisha. Aisha kaolewa na Rasul alayhi salatu wassalam, na Asma ni mtoto wa Abu Bakri, mama yake si mama yake Aisha, yeye na Aisha baba yao mmoja. Asma pia ameolewa na mtoto wa shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Az-Zubair ibn al-Awwam, ndiye baba yake Abdullah ibn Zubair. Zubair ibn al-Awwam mtoto wa Safia binti Abd al-Muttalib, shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Abdullah anafanywa haya na Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Kwa hiyo katika mabaya waliokuwa wakieleza dhidi ya Abdullah ibn Zubair kwamba ni mtu mbaya kabisa, sahaba mbaya kabisa. Abdullah ibn Umar akamwambia, mimi nilikuwa nikikujua wewe qawaman sawaman bin nahar, ni mwingi wa kusimama usiku kuswali, ni mwingi wa kufunga mchana, wasulan lirrahim, sana wewe unapenda kuunga udugu. La ummatun anta sharruha la ummatun khair, umma ambao eti wewe ndiyo mbaya wao, basi umma huo ni umma wa kheri. Kama wewe ndiye mbaya kwenye huo umma, basi umma huo ni umma wa kheri. Wewe unafanya haya na haya na haya na haya. Almuhim kusema Fatima ya abata, ewe baba yangu, ila hali kama ameshakufa, hakuna katazo katika hilo, kwa sharti usimtaje au usimwite ukaanza kumwambia matatizo na kulia na kufanya kadha wa kadha. Ya abata, ewe maskini baba yangu, ajaba rabban daa, Ameitika wito wa Mola wake. Ya abatah, e maskini baba yangu, ila Jibril man jannatul firdaus ma'awah, ni yule ambaye pepo ya Firdaus ndiyo makazi yake. Ya abatah, e baba yangu, ila Jibril nanaah, twatoa taarifa ya kifo chake kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Na alipozikwa Fatima akamwambia Anas, Anas, mmewezaje nyinyi kumwagia mtume wa Allah mchanga? Atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi turab, nafsi zenu zimewakubalia mumwagie mchanga mtume wa Allah. Hii ni hali tu ya kwamba mtu kapatwa na masaib, lakini anafahamu fika kwamba kila mmoja maisha yake ni kwenye mchanga. Minha khalaqnakum, kutokamana na ardhi hiyo tumekuumbeni, asli yenu ni udongo. Wa minha wa fiha nu'idukum, na humo ndani ya udongo huo sisi tutakurudisheni. Hii ndio asli. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka katika ardhi hiyo tutakutoweni tena kwa mara nyingine siku ya Kiyama. Haya yasema Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.